Okay, habari gani mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja comment, comment leo. Kama huja like, like leo. Share mawazo haya kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa Kiingereza wanasema take the common things and make it special. Leo nakuja kujibu maswali kama kawaida yangu, maswali ambayo wananiuliza sana wanafunzi, mimi nakuja kuyajibu kama yafuatavyo. Swali linasema hivi: je, mwalimu, caustic soda solution ni kitu gani? Caustic soda solution ni kitu gani? Alafu swali la pili, je, caustic soda solution ina uwezo wa kukaa muda gani? Nitaenda haraka haraka niweze kukujibu. Caustic soda solution. Caustic soda solution imetokana na muunganiko wa caustic soda na maji. Caustic soda na maji. Kuna baadhi ya video utakuta tu nimeanza kuelezea caustic soda solution, ujue nimeshaanza kuandaa caustic soda na maji. Kwa hiyo sasa caustic soda solution inakuja kuzaliwa pale unapochanganya caustic soda na maji na kukoroga. Baada ya kuiacha kwa muda fulani, ile ndio inakuwa caustic soda solution. Sawa, nikutolee mfano, sawa na kuchukua sukari tukachukua na maji tukachanganya, ile itaitwa sugar solution. Sugar ni Kiingereza, sawa na kusema sukari solution. Kwa hiyo ukisikia caustic soda solution ujue ni mchanganyiko wa caustic soda na maji, usipate shida hivyo. Kwa hiyo nadhani umeshanielewa hapo. Huwa wengi wanatumia kifupi wanaita caustic solution. Kwa hiyo usipate shida na imani umenielewa. Je, mwalimu, ina uwezo wa kukaa muda gani? Bwana, mi kama kuchanganya caustic soda solution au caustic soda na maji huwa nachanganya kwa mapipa, ila ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Wewe utaniambia kwenye comment ya kwako ilikaa muda gani? Mimi kwangu ilikaa hadi miezi 6 na haikuharibika chochote na haikupungua kitu chochote, na nikaitumia tena ikatoa sabuni safi kabisa. Imradi tu itunze vizuri, wasije watu wakainywa, wasije watoto wakainywa. Itunze vizuri caustic soda solution yako, itakaa muda mrefu. Usiiweke ndani chumba ambacho unalala, itunze sehemu maalum, funga mlango watoto wasichezee, kwa sababu inafanana kama maji. Kwa hiyo caustic soda solution ina uwezo wa kukaa muda mrefu zaidi ya miezi 6. Mimi niliiweka hadi miezi 6 nikaitumia nikaona iko safi kabisa. Kwa hiyo nimeshajibu swali lako ambalo mnakuwa mnaniuliza wengi ambao mnanifuata WhatsApp. Huwa najibu kwa video kuelezea au audio hivi ili uweze kuelewa, ili maswali haya ukija WhatsApp unakuta yako sawa kabisa. Swala lingine, tuna kozi yetu ya sabuni za mche, ubuyu wa Zanzibar, batiki za vijora, sabuni za tiba, vivyo vyote unavyohitaji wewe. Tuna madarasa yetu WhatsApp, nitumie message, Mwalimu Salanga nataka mwongozo wa madarasa, mimi nitakutumia mwongozo wa madarasa yangu. Karibu sana, utajifunza mambo mengi sana kwetu. Karibu sana, nikutakie siku njema. Kama umeenjoy au umeelewa kitu, onyesha alama ya fire hapo chini, comment, like na share. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pamoja sana, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Bye bye.